Inalalamikia mashamba yao kugawanywa kwa watu binafsi ilhali wao waliondolewa kwenye mashamba hayo kwa mpango kwa kuhifadhi mazingira. Kwa hivi sasa mwenzangu Kennedy Gachuhi anafuatilia taarifa hiyo kutoka eneo la Baringo, na kwa hivi sasa tunaungana naye kwa njia ya mbashara. Gachuhi, iwapo unanipata, watu wa jamii hiyo wanasemaje kuhusiana na hatua hiyo?
Naam, Agnes, tuko hapa katika eneo la Arabal Baringo ya Kusini, na ambapo ni maeneo ambayo yalikuwa makazi ya jamii tofauti ikiwemo jamii ya Tugen, ikiwa jamii ya Endorois, lakini kwa sasa kuna eneo kubwa la ekari ya zaidi ya ekari 30,000 ambalo wakazi waliweza kuhama kufuatia utovu wa usalama. Na kwa sasa tuweze kuzungumza na baadhi ya viongozi wa jamii hii waweze kutueleza pengine ni kipi kilifanyika na mlihama hapa lini.
Jina langu ni Kipsang Kipkazi, mimi ni mfanyikazi wa jamii ya Endorois na mimi ni Endorois. Mimi ni Community Liaison Officer Endorois Welfare Council na mimi ni Mwendorois asili. Kile kilifanyika ni kwamba tukiwa hapa Chemorongion Center ambaye ni mahali askari iko kwa sasa ni Arabal Location, ambaye Arabal Location jamii ya Endorois walifurushwa na jamii ya Wapokot wale wanafahamia sisi, wakiibia sisi ng'ombe, wakituchomea nyumba, wakiua watu, wakiumiza. Na hii kazi ilifanyika kuanzia mwaka wa 2005, na wakati huo walianza kama watu wakuja kuomba nyasi, na baadaye wakaanza kutumia mabafu kufurusha wale wanaishi pamoja, wanaibia ng'ombe na wanachomea nyumba. Na
Pengine ni miaka kama mingapi ambayo eneo hili mmekuwa mkiishi katika maeneo mengine tofauti ambapo mliweza kuacha mashamba yenu sasa?
tangu wakati ya mabavu zetu sisi tukiwa vijana, mimi ni kijana ya mwaka 60 na sikumbuki ni lini, sababu nilipata tukiwa hapa, tulisaliwa huko. Kwa hivyo na hatukuwa na Wapokot hapa na wachawahi kuja hapa. Sasa hii ni mara ya kwanza kuanzia 2005 ndio walianza kutufahamia na kuja kuomba nyasi na kuanza kutufahamia.
Ardhi yenu kwa sasa iko katika hali gani? Kuna watu wanaishi katika eneo hili?
Hakuna watu, sisi tulitolewa huko, so sisi tuko IDPs. Ukiona sisi tunaishi hapa center ni kwa sababu askari iko hapa tu. Hata waishi hapa tena. Ukiingia hapa ndani kama kilomita 1 unapata hawa wachangili wako ndani na wanaua watu, hawapembresi. Yeah.
Na pengine kuna lile gazeti la serikali ambalo lilichapishwa mwaka wa 2016, pengine lilikuwa linataka mashamba haya yawe vipi? Hii mashamba makazi ya watu ama ilikuwa ikuwe eneo la kupanda miti?
Hiyo ndio kero kuu sana, kwa sababu serikali walikuja kuchukua hiyo sehemu tulitolewa na wakakaset, kwa sababu hii ilikuwa community land. Community land na serikali amua na ikasema area hiyo yote ni forest. Sasa hiyo ndio shida. Wengine wanasema ati wanataka kuwa forest ndio ikue buffer zone ya insecurity. Lakini buffer zone ya insecurity namna gani? Na watu wanaishi Pokot wanaishi ndani, hawajatoa hawa. Kwa nini hawajatoa hawa? Kwa hivyo na ni sehemu zetu za kuishi, hatuna kwingine. Ukienda ukiteremka hapa chini utapata makazi ya IDP. Ukienda IDPs, ukienda sehemu ya Chepinyi kwa IDPs, ukipanda Mochongoi kwa IDPs, ukienda Laikipia kwa IDPs, wale walitoka hapa, kwa sababu wale walitoka hapa ni jamii familia 3,800 ambaye ilikuwa ni zaidi ya 15,000 jamii, yani watu moja moja. Kwa hivyo wale wote walitolewa na wameishi kama IDPs, na ardhi ile wanajua ni hii, hawana ardhi nyingine.
Pengine niweze kuzungumza na mzee hapa atueleze kwamba sasa tunaelezwa kwamba watu, jamii ambayo ilikuwa inaishi katika eneo hili wanaishi katika kambi tofauti. Pengine nyinyi kama wazee wa jamii mko na pendekezo lipi? Mko tayari kurudi hapa na hali ya usalama pengine iko namna gani hapa?
Kwa jina na William Yegon, ni retired chief Arabal, na kutangu wakati mimi nilishika ushikano ya Arabal hatukukuwa na shida, lakini baadaye Pokot akafurusa hiyo watu yetu kutoka Loromoru, Ramacha, Baratalu mpaka natolewa. Akitolewa baadaye akasemekana hiyo area ni gazetted ya forest. Tukashangaa kwa nini hii watu hakuweka forest kabla hii watu kutolewa. So tunataka kujua ni nani huyu lihusika na hii kazi ya kutolewa hiyo watu, ni Pokot au wale liweka gazetted?
Sababu tukiangalia hiyo watu iko pamoja, hiyo ni grupu moja. Kwa nini hakutolewa, hakuwekwa forest kabla hii watu kutolewa? So watu yetu nangaika pande wa Mara, pande ya mpaka Kiplombe, kuna watu meenda Laikipia na watu na tangatanga, na hiyo watu alikuwa na shamba yao. So naomba
Pengine mpango wenu ni upi kama jamii, ni kurejea hapa ama mnataka eneo hili liwe msitu kama vile serikali ilivyopanga kwa sasa?
tunataka shamba yetu ikatiwe, kila mtu shamba lake kutoka leo, kila mtu aishi kwake. Tunarudi sasa kuishi mashamba yetu, na hiyo watu ile ilitoa ukaseti shamba ikaseti itolewe hiyo forest na serikali, sababu kuna watu pengine, kuna watu walidanganya serikali mpaka na gazeti shamba letu bila kujulikana. So tunaomba rais wetu William Ruto atolewe hii forest kwa shamba letu, sababu hiyo ni madanganyifu. Litumiwa hii Pokot, baada ya Pokot kufurusha hii watu, watu wengine wakaingilia hiyo shamba kukaseti. Nafikiri hiyo watu walidanganywa serikali mpaka na gazeti shamba, sababu mimi naamini serikali haiwezi nyang'anya watu shamba lao.
Asante.
So naomba saa hii hii maneno isikike kabisa kwa serikali.
Asante. Shukran. Naam, Agnes, kama ulivyosikia ni kwamba jamii ambayo ilikuwa inaishi katika eneo hili iliweza kuhamia maeneo tofauti kufuatia utovu wa usalama, na wakati ambapo waliweza kuhama, kuna jamii inasemekana kwamba iliweza kukuja na kuishi katika eneo hili, na wakati huo huo serikali pia katika mwaka wa 2016 iliweza kutoa ama kuchapisha taarifa kupitia gazeti la serikali la mwaka wa 2016 kwamba eneo hili sasa litatambulika kama msitu, lakini wakazi ama wale jamii ya Endorois wanatambua kwamba eneo hili ni makazi yao ya kutoka enzi za mababu zao, na kwa sasa wanataka serikali ibatilishe uamuzi wake na kutoa ile chapisho ya gazeti la serikali na kwamba haya mashamba yaweze kuwa mashamba ya jamii na waweze kugawiwa, kila familia iweze kugawiwa shamba lake ili waweze kurejelea katika maisha ya hapo awali. Ni swala ambalo tutaweza kujaribu ama kutafuta wale maafisa wa serikali ambao wanahusika na swala hili waweze kutueleza pengine.